Michuano ya Esta Mafita Cup hii leo imeendelea tena katika dimba la Chololo ikiwa ni katika hatua ya fainali, ambapo fainali hiyo imeikutanisha timu ya Chololo ambao ni wenyeji dhidi ya KWAMAFUNCI ambao ni wageni. Mpaka kumalizika kwa michuano hiyo, timu ya KWAMAFUNCI iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Chololo na kuifanya timu ya KWAMAFUNCI kuweza kutoa ubingwa huo mara ya pili mfululizo. Akizungumza kabla ya kuanza kwa mchezo huo wa fainali, mwanzilishi wa michuano hiyo na diwani wa kata ya Changaa, Mheshimiwa Esther Mafita, ameshukuru ujio wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM ndugu Saidi Ndwata maarufu Beiche, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika fainali hiyo, huku naye akiwataka vijana kuweza kujitokeza katika shughuli za maendeleo kwenye jamii zao.
Niwashukuru wageni wetu kutoka ngazi ya wilaya, mgeni rasmi, na kushukuru sana kwa kututembelea kufika katika kata yetu kijiji cha Chololo. Poleni na safari na nawakaribisha sana katika kijiji cha Chololo.
Mpira sasa hivi ni afya, mpira ni urafiki, mpira ni biashara. Tuufanye na sisi katika mazingira hayo, tudumishe urafiki kwa Mafunchi, tushirikiane na Chololo kudumisha nini urafiki wetu, lakini tufanye kazi kwa bidii, tucheze kwa bidii ili iwe ajira kamili. Manake wenyewe wanasema kwamba bidii hushinda yote. Bila bidii hauwezi kupata ajira kwa kutumia mpira wako. Kwa hiyo tufanye kazi pia kwa bidii. Lakini mwisho kabisa niwahusie ndugu zangu vijana na watu wote waliohudhuria mahala hapa, michezo inaambatana na maendeleo. Kwa hiyo tunapojitokeza kwenye michezo kama hivi na kwenye shughuli za kimaendeleo pia tujitokeze. Tukisikia leo hii kuna sehemu kuna uchimbaji wa misingi, vijana tujitokeze tukachimbe msingi kwa ajili ya maendeleo kata zetu na jimbo letu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Na kama sasa hivi tunavyosikia Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi sana kwenye wilaya zote Tanzania, ni zinafukuta, pesa nyingi zimekuja, zinahitajika kusimamiwa vizuri, na sisi vijana tunatakiwa kuzisimamia. Lakini pia kuhakikisha zile pesa zinatumika vizuri, sisi kama vijana tunatakiwa tushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Na baada ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo pia tushiriki kwenye vikao vya kiserikali, vikao vya kichama, tujue huko yale maendeleo tunashiriki yanakwenda kama tunavyotaka. Unapotoa nguvu kazi yako kwenye shughuli ya kimaendeleo, maana yake kuna percentage ya pesa ambayo mnaizuia kuitumika pale. Kwa hiyo ule mradi utakapokamilika, maana yake lazima mjue imebaki shilingi ngapi. Kama ilikuwa pesa ya kuchimba msingi nyewe mmechimba, maana yake pesa ya msingi lazima ifanye nini? Ionekane iko wapi. Wanasema mnaposhiriki kwenye shughuli za kimaendeleo, mnatoka hapo mnakwenda kushiriki kwenye vikao kuuliza mapato na matumizi. Jamani, tuliletewa pesa fulani, ilikuwa ina bajeti ya kusafisha eneo, ina bajeti ya kuchimba msingi, ina bajeti ya kubeba maji, ina bajeti ya kubeba mchanga. Sisi tulifanya hizi kazi, hela iliyobaki iko wapi?
Aidha, pia katika fainali hizo ameweza kuhudhuria katibu msaidizi wa chama cha mpira wa miguu Kondoa ndugu Idi Abdallah pamoja na viongozi wa itifaki CCM. Akizungumza kwa upande wake, ndugu Idi alikuwa na haya ya kuelezea.
Kwanza niwapongeze kwa utaratibu ambao mmeuanzisha hii kata ya Changaa. Kwa kweli utaratibu mzuri, na niliona hii ligi haijaanza leo, imeanza tangu 2015 na mnao huo utaratibu. Lakini nilikuwa na nena kidogo na mwenyekiti wa vijana UVCCM hapa kwamba alikuwa ananipa maelekezo kwamba tunatakiwa hawa vijana na timu zao ziunde uongozi, si ndio? Timu hizi zisajiliwe, zitambulike. Kwa hiyo KDFA sisi tunawafahamu vizuri na tunafahamu kinachoendelea.
Mara baada ya kuisha kwa mchezo huo, mgeni rasmi Mheshimiwa Beiche alipata nafasi ya kugawa zawadi kwa washindi wa fainali hiyo na kutoa zawadi ya mchezaji bora, golikipa bora, beki bora pamoja na mfungaji bora.
Kwa majina anaitwa Sadam Maulidi, ni mchezaji wa timu ya KWAMAFUNCI.
Ni msimu wa 7 tangu michuano hii ya Esta Mafita Cup kuwafanyika, lakini nyinyi ni mara ya pili mfululizo mnaweza kuibuka na ushindi. Kwa nini nyinyi?
Nafikiri sisi huaga mara nyingi hatubadilishi wachezaji. Tunafua kwa sababu wachezaji pale kwetu ni kama Brazil, sawa? Au kama timu ya wapi hapa ambayo inafua wachezaji wadogo, sawa, na kuwajenga. Mtibwa Sukari, safi sana, umenikumbusha. Kwa hiyo sisi hatubabaiki. Tunajaribu kukaa na vijana wadogo na kuweza kuwapa ushauri. Kwa sababu wachezaji ni wazuri sana kwetu pale. Vijana wapo wapo pamoja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Michuano ya Esther Mafita Cup imeanza mwaka 2015 ambapo mpaka sasa imechezwa katika msimu 7 mfululizo, huku mwanzilishi wa michuano hiyo akiwa ni diwani wa kata ya Changaa, Mheshimiwa Esther Mafita. Nilikuletea habari hii ni mimi Michael George Oji Mtanzania, huku kameramani akiwa ni YZMC. Endelea kufuatilia One Step Media Online Television pamoja na Kondoa Cable Television. Usiache pia kusubscribe, kucomment na kulike kupitia One Step Media Online Television.